Shirika lisilo la kiserikali la The Mumtaz Foundation la nchini Marekani limetoa msaada wa madawati 50 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa shule ya msingi Mtipa katika manispaa ya Singida. Msaada huo wa madawati kupitia taasisi ya elimu ya Dar ul Muslimin ya mjini Dodoma umekabidhiwa kwa mkurugenzi wa manispaa hiyo Joseph Mchina katika hafla fupi iliyofanyika katika shule ya msingi Mtipa. Mwandishi wetu Elisha Elia ameandaa ripoti yenye ufafanuzi kamili.
Agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari wanakaa kwenye madawati limeanza kutekelezwa kwa kasi mkoani Singida. Katika viunga vya shule ya msingi Mtipa manispaa ya Singida, baadhi ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi wanajumuika wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa yao Joseph Mchina kupokea madawati 50 kutoka taasisi ya Darul Muslimin ya mjini Dodoma. Akizungumza kwenye hafla ya makabidhiano ya madawati hayo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Muslim Hussein Banji amesema msaada huo ni sehemu ya taasisi yake kuunga mkono agizo la serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha sekta ya elimu. Amesema pamoja na taasisi yake kumiliki shule ya msingi na sekondari, kilio cha shule zingine kukosa madawati kimewasukuma kutoka mkoani Dodoma na kupeleka madawati shule ya msingi Mtipa manispaa ya Singida.
So we, the committee of Darul Muslimin, decided that it is not fair that our students in Darul Muslimin, when they are studying and learning, they are sitting on the desks.
Aidha, Sheikh Banji amesema msaada huo wa madawati kwa shule ya msingi Mtipa umetokana na juhudi binafsi za mwandishi wa habari wa TBC Dodoma, Idi Maalim Abdalla, ambaye alipata elimu yake ya msingi katika shule hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Singida Joseph Mchina, pamoja na mambo mengine, amepongeza juhudi za mwandishi huyo wa habari wa TBC Dodoma kwa kitendo chake cha kushiriki kupunguza uhaba wa madawati kwenye shule aliyosomea, huku akitaka mfano huo uigwe na wengine.
Nimshukuru sana kaka yangu Idi Maalim. Wananchi wa mkoa wa Singida wanaoishi Dar es Salaam ni wengi, wanaoishi Dodoma ni wengi, lakini ni wachache wanaokumbuka kwao walikotoka. Kwa nikupongeza sana kwa namna ya pekee kaka yangu, kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya pekee sana nikupongeze, nikupongeze sana. Lakini niombe usiishie hapa. Endapo itajitokeza fursa nyingine, tunaomba uendelee kutusaidia. Kwa hiyo pamoja na mipango mizuri ya manispaa, pamoja na mikakati ya manispaa, bado tunahitaji wadau mbalimbali watusaidie.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtipa Marco Kimolo amelishukuru shirika la Mumtaz Foundation kupitia Darul Muslimin ya Dodoma kwa msaada huo wa madawati 50 ambayo yamepunguza makali ya uhaba wa madawati katika shule yake.
Tunatoa shukrani za dhati kwa kuwezesha wanafunzi 150 kati ya 411 waliokuwa wanakaa chini kukaa kwenye dawati na hivyo kuwa na mazingira rafiki ya kujifunzia.
Mwenda kwao si mtoro, hilo limethibitika, na sitaacha utoro, tayari kufundishika.
Mimi ni Elisha Elia wa TBC.